Kutokea Sabasaba hapa nipo katika banda la Jacqueline Wolper na Rich Mitindo ambaye ni mpenzi wake. Lakini toka banda hili limewekwa hapa mimi sijamuona Wolper hapa, sijui vipi. Ila kwa sababu tuko na Rich Mitindo time hapa, piga naye story tutasikia. Mitindo, mzee wangu umeswitch sana.
Ni aje? Kawaida tu.
Wewe ni Yanga eh?
Amna mimi Simba, sema mama Yanga tunagombanaga sana hapo kwenye tunagombanaga sana hapo ubishwa Simba na Yanga.
Ila mama Yanga. Juzi Yanga walishinda vipi huko nyumbani ilikuwaje?
Sema nashukuru Mungu nilikuwa Sabasaba nikachelewa kwenda nyumbani. Tumefunga saa 6 hapa kwenda nyumbani pia kamwamsha. Nilijuta. Pia alipomwamsha ndo kaanza kuposti mambo yale ya Simba na Yanga.
Lakini kindani ndani utani vipi?
Upo wa Simba na Yanga kama vile ananitania. Unaona? Kimoja tu chali. Vipo hivyo vitu tushazoea, lakini naahidi tarehe 25 tunaenda kurudisha lile goli.
Safi.
Noma.
Safi. Toka limefunguliwa banda sijamuona Wolper. Vipi au ndo mtoto anamfanya kuwa busy?
Alikuja hapa wakati tunafungua tarehe 1 ile. Sasa hivi hayuko, ajisikii vizuri kwa naumwa yake. Ma nani tonsils yanamsumbua. Tunamshukuru Mungu anaendelea poa na kesho atakuwepo hapa. Leo yenyewe kwa ataka aje, nikamwambia ngoja kwanza chillax. Ulikave kesho nahisi Mungu atakujalia utakuwa poa zaidi. Ila sasa hivi yuko poa, kesho atakuwa poa zaidi, tutakuwa naye hapa.
Anakuja na mtoto.
Ya pia atakuja naye.
Hivi pi kirefu chake nini leo utoboe tu.
Hiyo exclusive sana. Pia na majina haya matatu ambayo tunayachagua bado hayachaguliwa. Kwa hiyo katika hayo matatu yote yanaanzia na P.
Mmoja hapo tutaje moja hapo.
Nitakuwa nimeongea sasa.
Ukitaja moja hapo utakuwa hujataja yote matatu. Alafu mashabiki nao watatafuta lipi linapendezea.
Okay, hiyo ni exclusive kwa sababu pia na ubalozi wake kabisa. Ubalozi ndo wataongea hiyo siku. Kwa hiyo pia na siku yake, nahisi mwezi ujao pia atakuwa na siku yake ambao mabalozi ambao wanamdhamini pia ndio wataongea. Lakini kuna majina matatu yapo kwenye mchakato yanachaguliwa.
Na hiyo ndo sababu ya kuchelewesha kumpa jina mpaka leo.
Ya hiyo ni sababu moja wapo, na pia sababu ya kutoka kumposti pia.
Kumpost pia eh?
Ya.
Bana mko vizuri.
Ya.
Kwa nini sasa hamjataka mfungue labda duka lenu la nguo, mtoto mwenyewe ndo atembee nalo? Sababu mama anauza nguo hizi za kina mama. Wewe mzee wangu zozote unapiga miguu yote. Si ndio? Sasa kwa nini mtoto mjamweka kwenye nguo za watoto pale maisha yaende?
Ya. Pia bado mdogo. Nahisi tumpe muda, akishafikisha miaka 2 hivi jambo lake nalo litakuja. Ya.
Kwa hapa mmeweka bidhaa zenu zote, bidhaa za kwako na kwake.
Ya za Jackie unaona vitenge, magauni, mimi unaona t-shirt na mashati, bidhaa zote zipo hapa.
Kwa mtu akitaka kile ambacho anataka kupata kutoka kwako anaweza akaja hapa.
Yakaja hapa, ila Sinza kuko wazi kwa Jackie na hapa kuko wazi kama unavyoona Sabasaba. Mimi kwangu Kariakoo kuko wazi na hapa tuko wazi kwa sababu Jackie aita vitenge hapa kama PCF 3, mimi nimeleta t-shirt na mashati kama PCF 2.
Umetisha.
Ya hivyo hivyo mdogo mdogo.
Watu wanasema sasa umefanikiwa kuzaa na Wolper. Kwa nini sasa mapete ya uchumba nini ndoa pale vipi?
Naweza nikasema kila kitu mipango. Na yani mimi mwenyewe Jackie mwenyewe mpenzi wangu tunatamani hivyo vitu tuvifanye, lakini hatuna haraka, hatuna pupa. Sisi tunapenda sana jambo letu kumtanguliza Mungu mbele. Mimi navyoishi na Jackie kama nimemuoa tayari, kwa sababu sheria ya Tanzania au sheria ya serikali, ukiishi na mwanamke zaidi ya miezi 6 huyo ni mke wako. Kwa hiyo sisi bado kuhalalisha tu mbele za Mungu, yani mbele ya kanisa. Kwa hiyo hivyo vitu viko kwenye utaratibu. Kwa hiyo watu wangoje tu. Mimi lazima nitamuoa Jackie kwa sababu nampenda sana.
Mwaka huu
Ya, mambo mazuri hayataki haraka. Ya, kweli.
yeye mwenyewe anaonekana kama haambiwi kitu.
Na mimi mwenyewe siambii kitu juu yake. Kweli kabisa.
Ni mtoto tu ama kuna mahali tu mmeshafika mmejuana mapungufu na mmeyazoea, kila mtu kazoea mapungufu ya mwenzie.
Nikwambie kitu. Wanasemaga ndoa ni, yani cheti cha ndoa kinatoka before hata watu hawajajuana mapungufu yao yani. Yeah.
Tumikiwa cheti afu ndo unaingia kufanya mtihani.
Sasa sisi tushaingia kwenye mtihani mwaka huu. Kwa hiyo Jackie anajua mapungufu yangu, mimi najua mapungufu yake. Hilo ni jambo la heri sana. Kwa hiyo ndoa haiwezi kutupa ugumu wowote. Ila Jackie angekuwa na matatizo, mimi ningeishi naye wiki 2 tu.
Ningebwaga naye na yeye angenibwaga yani. Lakini kila mtu anajua mapungufu ya mwenzie na kila mtu anaendo mapungufu ya mwenzie. Hamna binadamu mkamilifu kwenye hii dunia. Kwa hiyo Jackie anajua mapungufu yangu, mimi najua mapungufu yake, ndio maana tunaendelea.
Unajua kuna watu walionga walikuwa wanahonga mzigo mrefu sana pale, wengine wakavalisha na pete na nini. Yaani kuna watu wenye fedha zao waofi, ukasema ngoja tu nifanye hili jambo la ndoa haraka haraka sasa.
Sasa ndio nakwambia hayo sio mapenzi. Mapenzi, yani mapenzi ni kukubaliana kwa kila hali. Mimi yani ningeingia gia haraka haraka, si nafanya hivi nafanya hivi. Yule Jackie mwenyewe ana akili. Anajua kuna kitu anataka kwangu. Ndio nakwambia hayo sio mapenzi. Ndio maana siwezi kuzungumzia, lakini hamna mapenzi ya hivyo. Mimi unijui, sikujui. Siwezi kukurupuka kufanya vitu hivyo. Lazima mkae ndani, mjue hapa kuna huyu ana tatizo gani, huyu ana tatizo gani. Msolve yale matatizo yenu ndio mnaweza mkaendelea. Yeah.
Ili hapa la kichokozi, ila ukijibu itakuwa poa. Kuna wengine wanaamini kwamba Wolper kama anakuboost fulani hivi, yani kwamba yeye kwenye uchumi uko vizuri fulani hivi kuliko wewe. Ni kweli?
Kwamba hamna kitu kama hicho.
Yaani kwamba wewe kama unajua sio wanasema anafugwa na nini.
Kwamba mimi hamna. Unaona, unanijua mimi nina biashara zangu long time. Yaani kwa unaona kama hapa Jackie na biashara zake, mimi na biashara zangu. Lakini tushakuwa kitu kimoja, tumeunganisha nguvu. Kama hivi yeye ana vitenge, mimi nina t-shirt, ana magauni na mashati. Kwa hiyo nguvu yetu imekuja hapa kwa pamoja, tunatafuta. Tunachopata hapa tunaweka mezani. Mke wangu mimi nimeuza t-shirt labda 30. Mpenzi wangu mimi nimeuza mashati, I mean kauza vitenge 50. Bwana, iliyopatikana ni hii hapa. Hii hapa, hii mimi na wewe kwenye mipango yetu maisha yanaendelea. Mimi ningekuwa namtegemea yeye, yeye mwenyewe angenichoka. Hamna mapenzi mabaya kama mtu kumtegemea mtu. Anachoka, yeye mwenyewe ni binadamu. Lakini na mimi siko kiivo. Yaani hiyo ni ukingasti.
Afu sio kingasti.
Yule Mchaga.
Haitoki hivi hivi.
Hawezi kutoka hivi hivi.
Lakini nini anapenda zaidi kwako? Yaani ukimwona lazima kiongelee sana. Bana Rich, mimi napenda hichi.
Uhangaikaji. Kwamba anapenda, anasema hiyo uchakalikaji wangu mimi na wewe ndio maana mpaka leo tuko pamoja. Tuna imani kwamba kwa hii hali tunaendelea tutafika mbali. Hiko ndo kikubwa kwa mpenzi wangu anachosema kila siku.
Lakini tumeona Wolper anaposti kuhusiana na UWA jeusi. Maswali ni mengi. Kwa nini? Yaani kwa sababu watu wanaamini UWA jeusi ni ishara labda kuna kitu kimevunjika, amani kukoseka hivyo. Kwenu kuna nini?
Yaani ujue Jackie ni mtu mwenye upendo na imani. Ndio maana anapopost UWA jeusi unajua kuna matatizo. Alivyopost UWA jeusi kulikuwa na shida. Kuna rafiki yake mmoja alifiwa na mtoto wake. Na Jackie mtu imani, upendo, alipoona rafiki yake kapata ile tatizo, kwa sababu tatizo mtu kuondokewa na mtoto wake, especially mwenyewe na mtoto mdogo, ndio maana akaposti ule UWA jeusi kwamba kuna tatizo sehemu. Lakini watu wengi imani zao wanajua kwamba ndani tayari, lakini sio hivyo kiukweli.
Ndani tayari.
Ni matatizo ambayo habari anazozipata. Kuna siku tena kama wiki mbili nyuma kulitokea dada mfanyakazi aliua familia, pia ilimtouch ile kitu, ndio maana akaposti ile ua. Juzi tena imetokea ajali sijui, ndio maana akaposti UWA jeusi.
Kwa hiyo anaposti kwa mambo mengine, sio mambo yake binafsi.
Sio mambo yake binafsi, kwa taarifa mbaya inayotokea. Yeah.
Mimi maana watakuwa wamepata majibu. Lakini sawa, hamna yale maneno ya kwamba wewe unaletewa kwamba Jackie kutulia na mtu hawezi. Kwa makini kesho kutwa tu atakupiga chini.
Hiyo haya maneno yapo mengi, lakini mimi namjua Jackie kushinda mtu yoyote kwa sababu naishi naye, nakaa naye. Kwa hiyo mimi mtu anaponiambia maneno hivi na hivi, kuwa makini hivi na hivi, sawa, la kuambiwa changanya na zako, lakini mimi ndo naishi naye yule mwanamke, namuelewa yule mwanamke. Kwa hiyo maneno hayawezi kunisumbua. Hata yeye mwenyewe ananijua mimi. Hata sasa hivi nikimpelekea maneno Rich ABC anayachukua, lakini pia anayachuja, anaona binadamu wafitinishi kwenye maisha wakosage kila sehemu hapo. Yeah.
Bana Baba P kamweka Mama P hapa. Kama unavyoona ni vile tu hizi ziko nyingi.
Yeah, message ni nyingi. Mke wangu yuko hapa. Nampenda sana. Sana.
Bana po.
Haina noma.